Watu watano siku ya Kiyama Allah atawanyang'anya thawabu zao, atawapa watu wengine. Man minkum agil, nani katika nyinyi mwenye akili zake, dhaki, mjanja, nani ambaye yuko tayari leo anachuma thawabu na kheri na ajr, akhera thawabu zake anachukua watu? Yupo hapo, atakuwa kichwani hamnazo. Lakini cha kushangaza, Bwana Mtume anasema watu watano watafilisiwa siku ya Kiyama, watanyang'anywa thawabu zao na kuwapwa watu mbalimbali. Wa kwanza anayetukana watu, number one mtukanaji. Na leo kutukana kwa Waislamu ni fashion, na mtu swala tano anatukana matusi ya unguoni. Bwana Mtume anasema neno moja linaweza kukupandisha daraja mbele ya Mola wako au likakuporomosha katika moto wa Jahannam. Mtu wa pili anaipiga watu. Mtu wa tatu anaikula mali za watu kwa dhulma, anawachakachua, anawafanyia khiana. Mtu wa nne anaimwaga damu za watu. Mtu wa tano anayewazulia uongo watu, anawasingizia watu, yuko hivi kumbe hayuko hivi. Na
طوبى لكم أيها الغرباء، وأنتم تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر في زمن نكست فيه المفاهيم البشرية وأصبحت المعصية حرية شخصية، سفك فيه التوحيد وعبدت القبور والأوثان وعظم السحرة والعرافين.